Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Ikiwa ni Januari 20, somo linasema yeye aliye bora kupita malaika. Na tufumbe macho tupate kuomba. Asante Yesu kwa upendo wako maishani mwetu. Tunajikabidhi kwako leo kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, na tena mimi nitakuwa kwake baba na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Waibrania 1 mstari wa 4 hadi 6. Kama malaika Gabrieli angetumwa kuja kwenye dunia hii kujitwalia asili ya kibinadamu na kufundisha elimu ya Mungu, watu wangekuwa na shauku kiasi gani kusikiliza maelekezo yake? Hebu fikiria kama angeweza kutupatia mfano mkamilifu wa usafi na utakatifu, akituhurumia katika huzuni zetu, misiba yetu, mateso na kuteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Tungekuwa na shauku kiasi gani ya kumfuata? Angepokea sifa kiasi gani? Watu wangetamani kumweka kwenye kiti cha enzi cha Daudi na kukusanya mataifa ya dunia chini ya bendera yake. Ikiwa wakati huyu kiumbe wa kimbingu angerudi nyumbani kwake, angeacha nyuma yake kitabu chenye historia ya utume wake, kikiwa na ufunuo kuhusu historia ya dunia hii. Ni kwa shauku kiasi gani muhuri uliokifunga ungevunjwa? Wanaume na wanawake wangekuwa na hamu kubwa kiasi gani kupata nakala yake? Watu wenye fikra wangehifadhi maelekezo ya thamani hivi kwa ajili ya maneno ya kitabu hiki. Wakiwa na shauku ya hali ya juu sana, wangesoma na kusoma tena kurasa zake. Kwa muda fulani, shauku zingine zote zingewekwa kuwa chini ya mafunzo ya yale yaliyo ndani yake. Lakini yeye apitaye fikra zote hizo ziwezazo kusema, alishuka kutoka mbinguni hadi kwenye dunia hii. Karibu miaka 2000 iliyopita, sauti ngeni ya ingizo la kushangaza ilisikika kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako Mungu. Nabii alisema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, yaani Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Mtume Paulo alipomwona Kristo katika mamlaka yake, kwa ghafla alitamka kwa mshangao, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Utasoma katika The Signs of the Time la Aprili 4 mwaka 1906. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.